Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wa thawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i fahuwa sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Leo ni siku ya Jumamosi, kama ilivyo ada yetu, ni siku rasmi tuliyoiandaa kwa ajili ya dua inayokwenda kwa anwani Duau ibtalu sihri wa halul uqad, dua kwa ajili ya kubatilisha uchawi na kufungua mafundo ya kichawi. Dua hii huwa inafanyika siku ya Jumamosi. Ni dua ambayo inaambatana na dawa, dawa ya kutoa sumu. Na siku zote tumekuwa tukielezana sumu zinazotolewa ni zile sumu za kibaiolojia na zile zisizokuwa za kibaiolojia. Kuna sumu zinazosababishwa na malighafi za kibaiolojia. Mfano, katika hivi vyakula tunavyokula kuna vyakula ambavyo vina sumu, na hata hivi vinywaji tunavyokunywa, mfano wa soda na hizi juisi za kusindika, hizi zina sumu. Sasa tunapotumia vyakula kama hivi huwa vinakwenda kukaa kwenye mwili. Kuna wakati mwili huu unatakiwa kusafishwa na sumu hizo. Hizi huwa zinaitwa ni malighafi za kibaiolojia, yaani ni sumu zinazozalishwa na malighafi za kibaiolojia. Lakini zipo sumu ambazo zinazalishwa na malighafi za kichawi. Mfano wa hizo sumu, zipo zinazokaa kwenye damu na zipo zinazokaa tumboni. Tena tumboni tunaambiwa yastaqiru baina almaidati wal am'ai, huwa zinakaa kati ya utumbo mpana na utumbo mwembamba. Kwa kulizingatia hilo, ndiyo maana kila siku ya Jumamosi huwa tunatoa dawa kwa ajili ya kutoa sumu, dawa kwa ajili ya kubatilisha uchawi, dawa kwa ajili ya kufukuza mashetani, dawa kwa ajili ya kutoa hata zile nuksi zinazokaa kwenye damu. Na kila mmoja huwa tunamwagiza aje na chupa kwa ajili ya kuwekea dawa hiyo. Kabla hatujagawa dawa na kabla hatujaingia kwenye dua, mbele yetu tuna dua ya Ahlul-Badri, na siku zinaisha hivyo. Leo ni tarehe 16, zimebaki takriban wiki mbili na tu tayari tutakuwa tumefika katika yale masiku tuliokuwa tukiangojea kwa hamu kwa ajili ya dua hiyo. Miongoni mwa yale mambo yatakayofanyika tarehe 8 mwezi wa 10 ni kuchinja.
Na leo nataka nikuelezeni umuhimu wa ibada ya kuchinja pindi unapomwelekea Mwenyezi Mungu kwa dua. Umuhimu wa ibada ya kuchinja unapomwelekea Mwenyezi Mungu kwa dua ni kujibiwa dua yako, ni kuondoshwa kwa matatizo yako. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, fasalli li rabbika wanhar, swali na uchinje kwa jina la Mola wako, inna shani'aka huwal abtar. Ukiswali na ukachinja kwa ajili ya Mola wako, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Allah aliposema hivyo, ikaonyesha kwamba ibada ya kuchinja ina uwezo mkubwa wa kuangamiza uadui na kumwangamiza adui, ibada ya kuchinja. Ndio maana utaona hata katika dua yetu hii ya Ahlul-Badri lazima tuchinje, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tuna wahalifu wachawi na washirikina. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tuna wahalifu wachawi na washirikina, yaani tutakuwa tunakwenda kinyume na wachawi na hao washirikina. Kwa nini? Kwa sababu wachawi wanapotaka kufanya uchawi wao wenyewe huwa wanachinja kwa ajili ya mizimu, wanachinja kwa ajili ya mashaitani, lakini sisi tunachinja taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa lengo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Utaona sisi na wao tuko tofauti. Wao wakichinja wanajua wanawaita mashetani wa kijini ili waweze kuwatuma kufikisha uchawi kwenye miili ya watu au kwenye majumba ya watu. Lakini sisi tunapochinja tunachinja taqarruban ila Allah ta'ala, kwa lengo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ili apate kutujibu dua zetu. Mwenye maradhi Allah apate kumponya maradhi yake. Mwenye nuksi Allah apate kumuondoshea nuksi hiyo. Mwenye vifungo Allah apate kumfungua hivyo vifungo vya kichawi. Ndio lengo letu sisi. Kuna mtu mwingine anaweza akaishangaa lugha ya kwamba wachawi na wenyewe huwa wanachinja. Hili ni jambo la kawaida. Mwanawachuoni mkubwa min ulamai ahli sunnati wal jamaa, miongoni mwa wanawachuoni wa kisunna anayefahamika kwa jina Ahmad Abdisalami Bali, aliyetunga kitabu kinachoitwa Asarimul Battari, anaelezea miongoni mwa njia anazozitumia mchawi pindi anapotaka kukuroga, na hili nataka mulielewe. Miongoni mwa njia anazozitumia mchawi anapotaka kukuroga, cha kwanza kabisa, yuhadhiru ta'iran au hayawanan au dajajatan au hamamatan au ghairaha, huwa anamleta ndege au mnyama au kuku au njiwa au kitu kingine chochote ambacho kiko katika jamii ya wanyama au jamii ya ndege. Anapotaka kukoroga lazima afanye hivyo, bi awsafi muayyana hasaba talabil jinni. Tena anamleta mnyama huyo mwenye sifa maalum kufuatana na namna ule mzimu wa kichawi unavyotaka. Lazima awe mnyama mwenye sifa maalum au ndege mwenye sifa maalum kufuatana na ule mzimu wa kichawi namna unavyotaka. Wa ghaliban ma takunu saudaa, na mara nyingi wanyama wanaoletwa au ndege wanaoletwa ni wale wenye rangi nyeusi. Lianna aljinna yufaddiluna al-lawna al-aswada, kwa sababu majini, ile mizimu ya kichawi, mashetani wa kijini wanapenda sana rangi nyeusi. Kwa kusema hivyo, mtu usije ukaogopa kuvaa nguo nyeusi, eh? Maana kuna mtu mwingine ukisema mashetani wanapenda rangi nyeusi anaweza akaogopa kuvaa baibui jeusi. Usiogope. Na ushahidi wa kwamba mashetani wanapenda sana rangi nyeupe ni hadithi ya Mtume inayopatikana katika Sahihu Muslim. Tena hadithi hii marfu', Mtume anasema alkalbul aswadu shaitan, mbwa mweusi ni shetani. Kwa kuwa mbwa mweusi ni shetani, basi mashetani wa kijini hupenda sana rangi nyeusi. Kwa hiyo mnyama anayeletwa pale au ndege anayeletwa pale mara nyingi sana anakuwa na rangi nyeusi. Lianna aljinna yufaddiluna al-launa al-aswada, kwa sababu majini wanapenda sana rangi nyeusi. Mchawi akishaleta yule mnyama au yule ndege mwenye sifa maalum, thumma yadhbahuha, kisha anamchinja. Wala yadhkuru isma Allahi alaiha, wala hataji jina la Mwenyezi Mungu juu ya huyo mnyama wakati anapomchinja, hataji jina la Allah. Tena wakati mwingine anaweza akazungumza maneno maalum ambayo yamebeba ukafiri na ushirikina. Na hapa ndio utajua tofauti yao na sisi. Sisi tutachinja kwa kulitaja jina la Allah, lakini kichinjo chetu taqarruban ila Allah Taala itakuwa ni kwa lengo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kama wao. Yeye mchawi akichinja anachinja wala yadhkuru ismallahi alaiha, wala halitaji jina la Mwenyezi Mungu juu ya huyo mnyama. Na akishamchinja yulatikhu bidamiha, ile damu yake anajipaka. Kisha akishapaka ile damu anaanza kutambikia, na kutambikia kwenyewe ndio hutaja yale maneno maalum, tahtawi ala shirkin wa kufri, maneno ambayo yamebeba ukafiri, maneno ambayo yamebeba ushirikina. Kisha yule mnyama alochinjwa au yule ndege haliwi. Thumma yarmiha fi ba'd alkharabat, kisha anakwenda kumtupa kwenye yale madanguro, majumba yaliyoachwa, au abari, au kwenye visima. Ukikuta mnyama katupa kwenye kisima na kisha chinjwa, basi jua kuna mambo yamefanyika. Au al-amakin al-mahjura, au katika zile sehemu zilizohamwa hazikaliwi na watu, anakwenda kumtupa huko. Allati hiya ghaliban masakinul jinni, sehemu ambazo mara nyingi ndiyo makazi wanayokaa majini. Majini huwa wanakaa kwenye majumba yaliyobomoka hivi, wanakaa kwenye visima, kwenye majumba yaliyohamwa. Majini wanapenda sana kukaa katika maeneo hayo. Sasa nyinyi mnaopenda kujisaidia kwenye maeneo hayo, shauri yenu. Unamkuta mtu anakuta kisima anaanza kukidhi haja ndogo, anakojoa pale. Yule jini anaunganika na ule mkojo wake, anamuingia kwa ulaini sana, kwa sababu jini ana uwezo wa kujibadilisha kaa kimiminika. Akishakuwa kimiminika, anaungana na ule mkojo unaokojoa wewe, anakuvaa kirahisi mno. Wewe ambaye unakwenda kujisaidia haja kubwa kwenye majumba yaliyobomoka ni hatari sana. Unaweza kujisaidia, kumbe sehemu unayojisaidia yuko jini, unakuwa umemchafua. Yule jini anakasirika, inakuwa ni sababu ya kukuvaa. Sasa lazima mchukue tahadhari na mambo kama haya. Kwa hiyo yule mnyama anatupwa kwenye maeneo yale. Kisha mchawi akishamaliza ile kazi, thumma yaudu ila baitihi, anarudi nyumbani kwake. Akishafika nyumbani, yaqulu azimatan shirkiya, anaanza kuzungumza yale maneno ya kishirikina yale. Thumma yaamuru aljinniya bima yurid, kisha anamuamrisha jini afanye kile anachokitaka. Na siku zote shetani wa kijini huwa anafuata maelekezo ya yule mchawi, kitu gani mchawi anataka. Mahalu shahidi napo pakusudia mimi, mchawi anapotaka kukuroga lazima achinje. Anachinja mnyama au ndege. Na ndio maana utaona dua yetu ya Ahli al-Badri, tumeandaa ng'ombe, tumeandaa mbuzi, tumeandaa kondoo, tumeandaa bata, kuku na njiwa. Yaani tunakwenda kinyume na hao wachawi. Wao wanachinja kwa ajili ya mizimu, sisi tunachinja taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ili Mwenyezi Mungu apate kutujibu dua yetu. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema, fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ukiswali na ukachinja, basi adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri.
Na sisi kupitia dua ya Ahlul-Badri na kupitia vichinjo tutakavyovifanya, tunaamini maadui zetu wote wanakwenda kukatikiwa na kheri. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena insha Allah. Sasa tarehe 7 ukija hapa, tarehe 7 mwezi wa 10, anzia kuwashika wale wanyama, watakuwa wametunzwa uani pale msikitini. Nenda kwenye ng'ombe mshike. Ukishamshika sema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ij'al hadha al-baqara au ij'al hadhihi al-baqara, mfanye ng'ombe huyu fidaan li min jami'i mashakili, awe ni fidia kutokana na matatizo yangu yote nilionayo. Kisha utataja matatizo ulionayo ambayo unataka Mwenyezi Mungu amfanye yule mnyama awe ndiyo kafara, iwe ndiyo fidia ya hayo matatizo. Ukimaliza kumshika yule ng'ombe, unakwenda mahala alipo mbuzi, utamshika, utasema vile vile Allahumma ij'al hadha al-ghanam, e Mwenyezi Mungu nakuomba mfanye mbuzi huyu fidaan li min jamii mashakili, awe ni fidia kwangu kutokana na matatizo yote nilionayo. Utataja matatizo yako. Utakwenda mahala alipo kondoo, naye utamshika, utasema hivyo hivyo. Utaenda mahala alipo bata, utamshika, utazungumza maneno hayo hayo. Kisha utakwenda mahala alipotunzwa kuku, naye utamshika, utamalizia kwenye njiwa. Sasa inategemea, huenda aliyokuroga alitoa sadaka ya ng'ombe au ya mbuzi au ya kondoo au ya kuku au ya bata au ya njiwa. Sasa kwa kile kitendo cha wewe kumuomba Allah ajalie wale wanyama wawe fidia juu ya yale matatizo, na kweli itakuwa fidia kama alifanya hivyo, basi wewe unaondosha lile tatizo kwa kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dalili inaonyesha kwamba sisi tunachinja kwa ajili ya Allah. Kwanza litatajwa jina la Allah. Hatuwezi kuchinja bila kutaja jina la Allah. Na baada ya hapo hawa wanyama watatolewa sadaka kwa mafakiri, maskini, wajane, mayatima. Kwa hiyo kile kitendo cha kutoa sadaka kwa watu hawa, hii inaonyesha kwamba kumbe tulichinja kwa ajili ya Allah. Ukichinja kwa ajili ya kutoa sadaka, wewe unahesabika kuwa umechinja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa sadaka, ombeni maradhi yenu yaponywe kwa kutoa nini? Kwa kutoa sadaka. Kwa ukitoa sadaka ili Allah kuondoshe shida, unakuwa umechinja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sasa muhimu watu jiandikisheni. Jiandikisheni. Ukijiandikisha kama ni kwa ajili ya mwili utapewa chupa moja, kama ninavyosema siku zote. Chupa ambayo ndani yake kuna mbaazi, kuna mkunazi, kuna mlinzi, kuna msungororo, kuna mdawadawa, kuna msakauchawi, kuna chumvi ya mawe. Vitu hivi hata ukiingia Google kuangalia faida yake, utaona namna vinavyoshambulia uchawi, namna vinavyoweza kurejesha uchawi kule ulikotoka kwa idhini yake Allah, namna ambavyo ukitumia vizuri unaweza ukajikinga. Vitu vyote hivi vimeelezwa ayana bila kificho. Lakini kwa sababu muwezeshaji ni Allah, kwa sababu mwenye kuhifadhi ni Allah, kwa sababu mwenye kuponya ni Allah, ndiyo maana ile chupa imezungushwa aya za Qur'an. Ni aya za kukinga, aya za kulipa kisasi, aya za kushambulia uadui, zimezungushwa kwenye ile chupa, ambapo utapatiwa chupa yako, utapewa na kadi yako na utaandikwa kwenye daftari. Hii chupa unatakiwa ukailalie kwenye mto au uifunge chini ya kitanda chako. Kwa majaribio ya uhakika, chupa hii ina uwezo wa kusachi matatizo, kuyatafuta mahala yalipo katika mwili wako na kuyaweka humo. Tarehe 8 unakuja na ile chupa ikiwa na matatizo, ili kuyashambulia hayo matatizo kwa dua ya Ahlul-Badri na kuyarejesha kule yalikotoka na kutengeneza kinga. Lakini pia kwa wale wanaohitaji kusafisha majumba yao, kuondoa mauzauza yaliyoko kwenye majumba, Ukijiandikisha unapewa chupa 4 zenye vitu 7 ndani, lakini zimezungushiwa aya za Qur'an. Kaweke kwenye hiyo nyumba unaotaka kuitengeneza. Hailazimishi uweke kila chupa kwenye kona. Tunza kwenye kabati. Alimradi iwe ni hiyo nyumba unaotaka kuitengeneza wewe. Chupa hizi zitasachi matatizo na kuyaweka humo. Utakuja nazo tarehe 8 hizo chupa kwenye dua ya Ahlul-Badri kwa ajili ya kuyaangamiza kabisa matatizo hayo na kuyarudisha kule yalikotoka na kutengeneza kinga madhubuti. Lakini tarehe 8 usisahau kuja na mchanga kivuli kinachotokana na mkono wako wa kulia, yani mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kulia. Ukiweka juani hivi, sehemu ambayo kuna kivuli chota mchanga kidogo sana, na kushoto hivyo hivyo ukifanya sehemu yenye kivuli chota mchanga, na mchanga wa kivuli cha mguu wa kulia na mguu wa kushoto, na mchanga wa kivuli cha eneo lako la kichwani, kidogo kidogo tu, hata kiganja kimoja hakifiki. Utunze huo mchanga kwenye kitambaa maalum, njoo nao tarehe 8. Jana nieleza kuna namna ya kushambulia uadui kupitia mchanga, kama alivyofanya Mtume wakati anahama Maka na kwenda Madina, kama alivyofanya Mtume kwenye vita vya Badri, kama alivyofanya Mtume kwenye vita vya Hunaini. Mchanga unatumika sana kuangamiza uadui. Na tunaposema uadui ni neno pana, kuangamiza nuksi, kuangamiza vifungo, uchawi wenye kuchafua nyota, uchawi wenye kuondosha mvuto, uchawi wenye kusababisha maradhi, wote huu ni uadui. Kwa hiyo mchanga unatumika sana kuangamiza uadui, na hasa ukishirikiana na hivi vitu 7 pamoja na aya za Qur'an. Kwa hiyo usisahau kuja na mchanga huo. Kwa wale ambao wanatengeneza majumba yao, utachukua mchanga wa kona 4 za nyumba kidogo kidogo. Ikiwa unataka kulilinda eneo lako lote, chukua pembe ya kiwanja, kisha utakuja kwa ajili ya kuondosha mambo yanayokusumbua kwenye nyumba yako. Kuna baadhi ya watu hawalali. Kwa mfano hivi unapotaka kuingia usiku na mtu mwingine apata mawazo. Yaani furaha yake yeye ni mchana ule. Ukishafika usiku anawaza yale mauzauza anayokwenda kukutana nayo kwenye nyumba yake. Sasa tarehe 8 kwa uwezo wake Allah tunakuja kuyaondosha mauzauza hayo. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Lakini tarehe 6 na tarehe 7 tutazindua mafuta maalumu yanayoitwa Suluhisho Oil. Yamekamuliwa kutoka kwenye dawa inayoitwa mbaazi, mkunazi, mlinzi, mdawadawa, msungururu, msaka uchawi. Yamekamuliwa kutoka kwenye miti 6 hiyo. Mafuta haya yanasafisha mwili, yanarejesha mvuto, yanaondosha ndoto mbaya, yanafukuza jini mahaba, yanaondosha chuma ulete, yanatibu maradhi ya kichawi yaliyoko katika mwili wako, watu wenye stroke, wenye mashetani. Mafuta haya ni muhimu kuyapata. Tutayazindua tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa 10 kwa sadaka ya shilingi 10,000. Lazima muwe mmejiandaa na jambo hilo. Baada ya kuyasema haya, kwa wale ambao watahitaji kujiandikisha na bado hawajajiandikisha, baada ya dua tutawaomba waje hapa na sadaka zao ili waweze kujiandikisha katika dua hiyo. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.